Familia moja katika eneo la Kiamaiko, kaunti ya Nairobi, wanamtafuta mtoto wao baada ya kutoweka kwa njia tatanishi. Inadaiwa kuwa Mohamed Abdi mwenye umri wa miaka 1 na miezi 3 alitoweka Jumapili na sasa familia yake haijui aliko. Familia hiyo imeiomba ama idara ya polisi kuwasaidia katika jitihada za kumsaka Abdi na wakitaka serikali kuhakikisha kuwa usalama wa watoto unaimarishwa na kuwalinda watoto wadogo kutokana na wizi wa watoto.
Akamdanganya na shilingi 20, akampatia shilingi 20, akaenda anunue peremende, ndo akamdanganya hivyo, ndo akachukua sasa huo mdogo. Kwa majina ni Mohamed Abdi ama Mohamed Ali. Mtoto ako na mwaka 1 na mwezi 3. Tuliripoti kuanzia hiyo Sunday, tuliripoti kila area police station yote, tulienda hii Huruma, Kariobangi, huko zote tulienda hadi Allsops pale DCI, tulijaribu zote lakini hatukumfaulu bado.
Mtoto anakaa juu ya meza anachezesha, sijui hajaona sura ya anti, lakini anachezesha mtoto, ameona sura yake, hajaona sweta amevaa tu, mimi ameona. Kidogo nakaa sister yake ameshukua na mtoto, amechukua na kuja pande hii. Sasa mimi ameita Madina, rudisha Mamedi. Mtoto amerudi bila mtoto.
Tumezunguka, tumezunguka, hakuna mahali hatujaenda. Haki ya Mungu, tuko kulia machozi, tafadhali tunawaomba. Ni kama mwenye anaogopa Mwenyezi Mungu aturudishie tu mtoto wetu.
Hawa watu wetu wa hapa, wale ambao kuna magorofa hapa, wahakikisha wameweka CCTV kwa kila kona, at least angalau hata kama CCTV moja kama haionyeshi vizuri, next building inaweza kuonyesha. Kwa hivyo tunaomba waweke CCTV.
Hakuna namna mtu anaweza kuja kuchukua mtoto kwa siku moja aende. Hii inakaa ni mpangilio. Sisi kama familia, kama jamii ya huku, hatuna wengi pia kwa serikali. Serikali yetu ni media house. Tunawaomba mtusaidie kuweza kupata huu mtoto.
Na mtazamaji, tunatumai kwamba familia ya mtoto huyo mwenye mwaka 1 na miezi 3 Mohamed Abdi itaweza kumpata mtoto wao aliyetoweka siku ya Jumapili. Na kufikia taarifa hiyo, mtazamaji, nafika mwisho mwa taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukrani za dhati kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti amekuwa mtafsiri wa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.